Huyu dada Magreth Ponera, yeye naweza nikasema ndio alikuwa mratibu, ndio alikuwa moyo, alikuwa na pump namna ya kuweza kusaidia maonesho na kumbukizi zile za kitaifa za makumbusho ya taifa ya Majimaji. Kwa nini tunasema alikuwa ni moyo na pump? Kwa sababu yeye alikuwa anaunganisha na alikuwa na ratibu kwa wadau mbalimbali, na kiasi kwamba aliweza kutufanikisha tukaweza kumleta mpaka balozi wa Sweden hapa. Na ikumbuke wakati ule Engineer Stella Manyanya, mheshimiwa mbunge, na ambapo wakati ule tena alipata ile nafasi ya kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa, na alikuwa ni mjumbe wa board mambo ya utalii, aliweza kusaidia sana huyu Magreth Ponera. Alifanya nini? Maanake lazima utauliza alifanya nini? Huyu alichokifanya ni kuhakikisha kwamba makumbusho ya taifa ya Majimaji, ambayo ni makumbusho pekee naweza kusema hapa nchini ambayo yana zana halisi za kupigania enzi ya Majimaji. Mpaka ilipofika mwaka 2006 ndio ilikuwa inatimiza miaka 100, zana zile zilikuwepo. Unaona? Pili, makumbusho ya taifa ya Majimaji ina sehemu mbili, ina sehemu pia ya mila na desturi. Na mila na desturi, huyu dada alichoweza kukifanya ni kuhakikisha sasa watu wa dini, watu wa mila zenyewe za kawaida, watu wa serikali, na serikali tulikuwa tunaangalia hasa mfumo wa usawa wa kijinsia. Tunamwangalia hata wanaume waliokuja kutoa ushahidi hapa. Kwa hiyo alichokifanya huyu dada ni baada ya kutoka hapa, mila na desturi za Wangoni na jinsi wanavyothamini utu, ikabidi tuhakikishe wadau wale wengine ambao walikuwa nao hapa kwenye ule mwaka 2010 ambao waliweza kusaidia kutengeneza ile maonyesho na watu watambue umuhimu wa mila na desturi na vifaa vilivyopo na mbinu zilizokuwa zinatumika kuhakikisha kwamba utu wa binadamu, utu wa Mwafrika, utu wa Mtanzania unaendelezwa. Basi tukaamua tuupeleke sasa kwenye kupambana na ukatili wa kijinsia, kwa sababu Wangoni na watu wa maeneo ya huku kusini wengi wanafata mtindo wa mfumo dume. Unaona? Na mfumo dume unamkandamiza mtoto, unamkandamiza mwanamke, na kwa maana hiyo maendeleo yanaweza kachelewa. Kwa kufanya hivyo, huyu ndugu yetu Magreth Ponera akafanya mahusiano na wenzetu wa Mantra ili kusaidia maonesho yale yalete watu wengi ili waweze kutoa elimu. Kwa hiyo hawa watu wa dawati la jinsia wakawa nao wanatoa elimu ya kukuza utu wa Mtanzania, utu wa mwanamke, utu wa mtoto ili kuleta maendeleo endelevu. Ni kile kitu cha kunyongwa, na nyinyi kaburi mmeliona la pamoja, walinyongwa wanne wanne, wakateremshwa wakaja kuzikwa kwenye kaburi la pamoja. Huu ni ukatili mkubwa, ni ukatili ambao umedhalilisha utu wa binadamu, umedhalilisha utu wa Mwafrika, umedhalilisha utu wa Wangoni na kuwapunguzia nguvu zao za kujiletea maendeleo. Kwa hiyo dada Magreth Ponera kwa kuliona hili na wenzake walioshirikiana nao, ikiwepo pamoja na mimi, maana lazima mimi niseme bwana,
Juma Nyumayo, akiwemo Juma Nyumayo.
tuliweza kuhakikisha kwamba makumbusho ya taifa ya Majimaji ambayo yana baraza la mila na desturi yaweze kuingia kwenye nyanja mbalimbali, na waandishi wa habari kama kina Albano Midelo wakawa wanafanya documentary mbalimbali, lakini pia wazee wa mila, viongozi wa chama, serikali na watu ambao hawafungamani na jambo lolote.